A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabina bil Qasim Muhammadin wa ala ali baitihi tayyibin at-tahirin. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ikiwa leo ni siku ya pili ya mwezi wa Ramadhan, tungependa kustafidi na maudhui hii. Je, vipi unaweza kabiliana na mwezi wa Ramadhan? Vipi unaweza ikaribisha mwezi wa Ramadhan? Kwa ajili utakapokaribisha mwezi wa Ramadhan, si vile unaweza karibisha vitu vingine, sio vile unaweza karibisha mtu, sio vile unaweza karibisha mgeni. La, kuna njia na adabu ya kuweza kukaribisha mwezi wa Ramadhan. Tutapata faida kutoka kwa hadithi ya mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa riwaya na hadithi ambayo kwamba inajulikana kuwa ni al-Khutba Shabaniya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ayuhan nas, enyi watu, innahu, hakika vile ilivyo, qad aqbala ilaykum shahrullah, hakika imewajieni shahri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa mtume anataka kututanabahisha kwamba mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala si mwezi wa mtu yeyote yule. Kwa hivyo anasema bil baraka, mwezi ambao kwamba umekuja na baraka, warahma na rahma, wal maghfira na maghfira. Shahrun ni mwezi ambao kwamba huwa inda Allahi, ni mwezi ambao kwamba huwa inda Allah, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afdalu shuhur, ni mwezi bora zaidi. Yani hii mwezi wa Ramadhan ni mwezi bora zaidi kuliko miezi zote zile. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuhusisha mwezi huu wa Ramadhan kwamba ni mwezi bora zaidi kuliko miezi 11 ambazo kwamba zilibaki. Wa ayamuhu, na masiku hizi za mwezi wa Ramadhan, afdalul ayyam, ni masiku bora zaidi. Wa layalihi, na nyusiku zake, afdalul layali, ni masiku bora zaidi, ni nyusiku bora zaidi. Kwa hivyo masiku za mwezi wa Ramadhan, mchana wake kwa kumaanisha ni mchana bora, ni michana bora zaidi, na nyusiku zake pia ni nyusiku bora zaidi. Kwa hivyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa saatuhu, na saa za mwezi wa Ramadhan, afdalu saat, ni saa bora zaidi ambazo kwamba zinapatikana katika ardhi hii. Kisha anaendelea mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa sha'run, yani katika mwezi huu wa Ramadhan, katika mwezi huu ambao kwamba tuko ndani yake, huwa sha'run du'itum, ni mwezi ambao kwamba mmeitwa, fihi, katika mwezi huo, ila dhiafatillah, yani kwa ugeni, kwa ualishi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani katika mwezi huu Mwenyezi Mungu anatualika. Je, ndugu yangu, wewe unapenda kualikwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kaka yangu pale ambapo kwamba ulipo, unapenda kualikwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo katika siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anatualika ni katika mwezi wa Ramadhan, katika mwezi huu mtukufu. Kwa hivyo ni masharti gani haya ambayo kwamba ili tualikwe lazima tuwe nayo, lazima tuyatekeleze? Maana hatuwezi enda katika ugeni au ugenini hivyo hivyo tu. Ya kwanza ni kuacha yale ambayo kwamba tumeyazoea. Yani tunapata katika mwezi zote kuanzia Muharram mpaka tufike katika mwezi wa Shaaban, tunafanya vitu ambavyo kwamba tumeyazoea katika maisha yetu. Tunaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kule mitaani, tunamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, swala zetu tunazisahau. Lakini tutakapofika katika mwezi wa Ramadhan ni vizuri zaidi kujitayarisha kabla uingie mwezi wa Ramadhan. Weka swala yako iwe sawa, weka faridha zako ziwe sawa, omba msamaha watu, omba msamaha mzazi wako, omba msamaha jirani yako. Na hizo masharti utakapotekeleza utajiweka karibu, ili ukifika mwezi wa Ramadhan wewe ni msafi. Nukta ya pili, sharti ya pili ni kujua kwamba hii mwezi iko na fursa ya kipekee, ambapo kwamba fursa ile ni kupata radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, hauoni kwamba kupata radhi ya Mwenyezi Mungu ni kitu muhimu kwako? Je, hauoni kwamba kupata radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muhimu kuliko kila kitu katika ardhi hii? Ndugu zangu, acha nikwambie siri ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kila wakati kumwomba Mwenyezi Mungu radhi zake. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa siku hii ya pili tujue kwamba wakati tunaukaribisha mwezi wa Ramadhan ni tunaukaribisha mwezi wa Ramadhan na kujitambua sisi kwamba ni waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufika hapo, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una sana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.